Tunaendelea kuelimishana katika darasa huru. Hiki kifaa kinaitwa voice recorder. Voice recorder inatumika kufanyaje? Inatumika kurekodi sauti. Ni kifaa ambacho kimetengenezwa kwa ajili ya kurekodi sauti tu. Kina sehemu nyingi. Leo tutaangalia sehemu moja, mbili au tatu ili uweze kunufaika vizuri kabisa. Inawezekana ukawa ni producer wa muziki, inawezekana ukawa ni producer wa habari au producer wa kitu chochote ambapo unahitaji sauti ili maisha yako yaendelee kupendeza. Mimi naitwa Edson. Hiki kifaa kinaitwa voice recorder. Kina button nyekundu ambayo unaweza ukaiona hapo, lakini pia kuna button hii kubwa. Inawezekana ukawa ukakalili kutokana na kitu ambacho tunaelekezana leo katika darasa huru. Lakini usikalili kwa maana ya kwamba hii voice recorder kampuni iliyotengeneza ni Sony. Kuna voice recorder nyingine imetengenezwa na kampuni labda ya Olympus au Canon au Nikon na zingine nyingi. Lakini leo sisi tutazungumza na habari kwa habari ya Sony. Katika hii tape recorder unaweza ukaweza kuitumia baada ya kujua pati au sehemu ya hii voice recorder. Ina sehemu ya betri kama ambavyo unaweza ukaona, inatumia betri mbili ndogo. Kwa hiyo hakikisha kabla hujarekodi unatafuta sehemu ambayo ina mazingira yaliyotulia kwa ajili ya kufanya kazi yako. Sehemu ya pili ambayo tunaweza tukaichambua kama ni sehemu mojawapo ya hii voice recorder, tutakuja kuzungumzia sehemu ya recording kwenye hii button nyekundu. Hii button nyekundu ndio sehemu ambayo wewe unaweza ukaanza kurekodi. Kipindi kingine tutakuja tuzungumze humu ndani mafaili yanavyojipanga na namna ukitaka kuplay, lakini leo ukitaka kurekodi muda wowote hakikisha utawasha tape recorder yako. Kuna button hapa ya kuwasha, lakini pia utakuja utabonyeza hii nyekundu itakuandikia record. Kwa mfano nimebonyeza hapo record kwenye hiyo button nyekundu, kuna taa inawaka hapa nyekundu kama ambavyo unaweza ukaiona, lakini pia hapa kuna sehemu imeandikwa rec, kwa hiyo maana yake hapo ina record. Hivyo basi baada ya kurekodi hapa kwenye sehemu ya katikati kwenye Sony, ukiweka stop maana yake unakuwa umepumzisha hiyo sauti yako au umestop kurekodi, umesimama kurekodi. Kuna sehemu nyingi sana. Leo tunataka tuzungumzie sehemu ya recording. Na unaporekodi, labda inawezekana ni mwandishi wa habari, unaporekodi lazima uhakikishe inakuwa mkabala na mdomo wako, mkabala na mdomo wako, ili sauti inayopick ichukue sauti vizuri, ipick sauti vizuri. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukaitumia hii button nyekundu katika kuanza kurekodi. Inawezekana usinielewe leo kwa siku moja. Kadri tunavyoendelea kukizungumzia kifaa hiki cha tape recorder, inawezekana ukawa unaendelea kuelimika na kuweza kukitumia vizuri kabisa. Ina matundu mawili, kuna sehemu ya kijani na sehemu nyekundu. Hapa unaweza ukachomeka microphone kwenye nyekundu na kwenye kijani unaweza ukachomeka earphone. Na nikushauri tu, moja ya sheria ambazo unatakiwa uzijue wakati unarekodi ni lazima uvae earphone au headphone. Headphone ni zile zinazokava kichwa, earphone zinazoingia kwenye masikio. Kwa hivyo ukiweka hapa earphone au headphone, unakuwa una monitor ile sauti ambayo unakuwa unairekodi. Wakati huo umeweka direction pamoja na mdomo, yani inakuwa iko opposite. Ukiweka mbali, manake sauti haitakuwa quality. Ukiweka karibu, sauti itakuwa yenye quality. Ukiweka hivi, manake itapick sauti kutoka sehemu nyingine, na ilitakiwa ipick sauti direction. Kwa hiyo kwa leo mimi naomba niishie hapa, na shukrani kwa wewe ambao umeweza kuweka mchango wako kwa namna moja au nyingine kwa kuchukua fursa ya kutazama Nyaku TV. Inawezekana unatutazama kwenye Facebook, inawezekana unatazama kupitia YouTube channel. Usiache kusubscribe, usiache ku like pamoja na kucomment hapo chini. Mimi naitwa Edson Nuru Nyaku Nyamweru. This is Nyaku TV.